Ah, toto langu big toto, toto kubwa limwanangu hilo lichawi jeupe chawi jeupe fumula jeupe fumula chawi jeupe fumula eh. Baba, kiukweli hilo jina ndo lilimtoa kengele yule afande kule kwenye kambi ya jeshi. Angalia na wewe nisije kukutoa kuku, yani kuku. Shenzi matusi, shenzi matusi we mtoto eh? Tabia gani hizo za kindondondondo? Sasa baada ya kwenda kule katika mizimu yangu, mizimu imesema kwamba ili nilitoa hili panga hapa kichwani, lazima unipe hiyo kengele, hayo makende ni anywe supu, lazima unipe makende hayo ni anywe supu. Karibu kapteni, naona umeingia mpaka kwenye makazi yangu. Karibu sana. Asante sana mganga, nashukuru kwa ukarimu wako. Mimi nimekuja hapa kuja kumwombea msamaha yule afande Mabuti, naomba tumsamehe licha ya maneno yote ambayo amezungumza ile siku mpaka ukaamua kuondoka. Vipi kama ataendelea kubaki na kile kitumbua wakati yule ana mke? Kwa hiyo naomba tumsaidie. Ah, kwanza nikutoe wasiwasi ewe kapteni, mimi sina hasira. Siku ile nimeondoka baada ya kuona ni mambo magumu, wala sikukasirika. Nilijua nikibaki hapa sina chingine zaidi ya kulaumiwa, ila nilitumia hiyo kiki ya hasira kufanya kama mimi niliondoka kwa hasira. Unamaanisha nini kusema hivyo we mganga eh? Kwa sababu nakumbuka baada ya afande Mabuti kusema maneno ya ajabu ajabu, ukakasirika, mwisho wa siku ukatoa lawama na ukaondoka. Sasa kumbe kazi ilikuwa ngumu, ukatumia ile kama fursa eh? Haujakosea kabisa. Yaani toka nimeanza hii kazi ya uganga jana ndiyo nimepatana na kazi ngumu.
No, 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 no.
Ah, cha moto ulikiona eh? Ah, nimekiona kapteni. Licha ya cha moto kukiona, lakini lazima nirudi kuja kuhakikisha kile kitumbua na kiondoa na kengele inarudi, lakini kwa sharti moja tu. Sharti gani ewe mganga? Shida yangu ni 10,000 tu kwa ajili ya bando. Uganga wangu unatumika kiteknoloji, mambo ya network eh? Sasa nikikosa bando sitaweza kuja kufanya kazi, na mimi hela sina ya kununua hilo bando. Kwa hiyo naomba 10,000 hiyo niweke jibi zangu za kutosha hapa, ili nikija katika uwanja wa vita nihakikishe kabisa kitumbua kinaondoka, kengele inarudi. Hiyo 10,000 nitakupa ya bando, lakini kile kitumbua pale kiondoke bwana, pale kitumbua kiondoke, kengele pale irudi. Nishakwambia kabisa kuwa afande Mabuti ameoa na hapa alipo nimempa ruksa ya kwenda kupumzika nyumbani kidogo eh? Je, vipi mkewe akidai tendo leo usiku ama leo mchana au leo asubuhi itakuwaje? Mke wangu, nikwambie kwa staili gani kuwa mimi leo sijisikii eh? Sina hamu hivyo nyelewi.
Hivi mume wangu unachokisema unamaanisha ama miezi 3 upo kambini huko mambo ya jeshi, leo unarudi nyumbani unasema hujisikii? Nakwambiaje, mimi siwezi kukuelewa hapa, lazima niipate haki yangu.
Ah, kumbe nilisema sijisikii. Hapana mke wangu, sio kama sijisikii. Kusikia nasikia, lakini nimechoka. Yaani hapa kila kiungo cha mwili wangu kinaniuma. Kwa hiyo leo naomba unipe ruksa ya kupumzika.
Nakwambiaje mume wangu, hilo kwangu halipo. Nakwambiaje, kama we viungo vyako vinauma, lala chini, mi nikae juu nishughulike. Nakwambiaje kuhusu kupumzika wewe, hii siku ipite. Hapana, hapa lazima lifanyike. Yaani hapa nafanya kilazima na kubaka mume wangu.
Mke wangu, naomba usifungue hiyo suruali.
Mimi nafungua, nachokitaka hapa ni haki yangu.
Mke wangu, unachofanya hiko unakosea. Mimi nishakwambia kuwa nimechoka, naomba kupumzika.
Ehe, na mimi nimechoka kuvumilia siku zote iko, sitaki kupumzika.
Mke wangu. Jamani, mke wangu. Toba! Kitumbua! Jamani, kitumbua huku!
No, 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 no.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha Gadafmtaa.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha Gadafmtaa.
Njoo tufurahie na uzo mkubwa, ila jina ndoana